Out to BV, BV Accurate,
BV Accurate na
Yeah.
Timmy Blanco.
Timmy Blanco.
So hiyo hata alikuwa anaitwa Timmy Tim.
Yeah.
Timmy Tim, yeah.
Yeah.
Before he
Yeah.
They have a group.
became Blanco.
The group was called,
Nini? Crew Teflon.
yeah, Teflon, yeah, Crew Teflon.
Crew Teflon.
Shout out to Crew Teflon.
Yeah. Yeah.
Walikuwa na ka crew hapo hivyo.
Mm.
So after hiyo mwaka, like I think 2015, 2016, saa 2016 ndo hii new school culture ilikuwa imeanza kublow up sana.
Mm.
If I'm not mistaken, akina Butros na AD Family ndo walikuwa wameget Jump of Freshmen. So walikuwa wanajaribu kupush rap agenda yao nini nini.
Okay. Mm.
So my career advisor, his name is Henry, akaniambia, "Cheki, there's so many things that have happened for Kenyan hip hop this year.
Mm.
Pia we nimenotice growth yako as a writer, as a presenter.
Mm.
I think you should do an event." Niko like, "Hold up.
Mm. Mm.
Mi sina experience yoyote ya event. Mtu hata anaanzia wapi?
Mm. Mm.
Mi hata sijai 2016.
This is 20? Yeah.
Mi niko like, mi hata sijai fikiria ever in my life that I would ever do an event. So sahii unanipea pressure." Ni akaniambia, "Cheki, we do tu.
Mm.
Ita tu wasee wakamka hangout wa nini nini." Nikacall rapper fulani aitwa Papa Don.
Mm.
Shout out Papa. Papa Don akaniambia, "Cheki, niko na ka compound hapa hivi mtaani, si mkam basi tufanye stuff hapa."
Mm.
Aya, nikaget hiyo compound Bogani Gardens. Then si nilikuwa nimekwambia I'd been collecting rappers' numbers.
Mm.
Like every time kama msee ako jump off, niko like, "Oh, who, my name is, give me your number, I'll hit you up about something."
Mm.
So tu nilikuwa na make sure like nimekeep hiyo rapport na wasee, like msinisahau, cheki, mi siko rain, but I'm around, like just remember me.
Mm. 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 Yeah.
Aya, so year 2016, I think I texted like 30 or 35 contacts, rappers too.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikiwaambia, "Yo, we're gonna do a cipher on this day. Are you willing to come to this? Is 2 weeks to the event.
Mm. Mm.
Let's say ka mwisho wa November, mwanzo wa Dec."
Yeah.
Ambe, "Cheki, niko na ka cypher nataka kudo, si mkam to do cipher nini nini."
Mm.
Wenye walikam walikam, wenye hawakukam hawakukam.
Yeah.
But I remember I'd spoken to like literally almost half of the new school culture, akina Steph Capella, Butros, AD Family walikam, Dandan na 125, Dandan nilikuwa nimebonga Dandan na 125 yote, but Dandan ndo alishow up.
Yeah. Mm. Mm.
Akina MC Jize, hata huyo Kikisu nilimleta, huo nilimleta for, "Oh, you think you can rap?
Mm. Mm.
Like I want to put you in a room with other people who actually rap."
Mm.
But then
Hey, when he petty. Eh,
yeah, I was on my petty shit.
eh.
But huo dem enyewe, huo dem lakini ukamcheck, she's a loose cannon.
She did her shit.
Like you bonga tu mashit zingine hazi make sense.
Mm. Mm.
Si wase wakakam, hata kuna udem fulani sahii ana pop off of a lot of like gengetone tunes, Mandy Kabali kam kwa hiyo set.
Mm.
Hiyo ilikuwa like her first ever.
Mm. Yeah, because I think right now tukibonga juu ya top 3 female, mi okay kwangu nasema number 1 ni Femi, 2 Ssaru, 3 I'd put Mandy. For me. Of course, because I feel like Nani does too much. Fena is just an artist.
Yeah.
I can't, siwezi mfunga tu na rap peke yake.
True.
But she's multi-talented.
Mandy platform yake ya Fao ilikuwa uncut.
Yeah.
Interview yake ya Fao ilikuwa hip hop culture, kakeng'ang'ana huko.
Mm.
Sahii watu wata act brand new, but they know, nigga. Na tuko at least tuko na footage.
Yeah, yeah.
Hakuna msee anaweza sema sijui nini nini.
Yes, yes, yes.
Uko huko umeparara, tuko hapo na wewe. So tukadu hiyo cipher.
Mm.
Of course, si nimekwambia me being a woman in the game imekuwa tu like, what does she know about hip hop? Hata vile wase waliona hiyo lineup ilikuwa like, let's see how this is gonna go down.
Mm. Mm.
Niko tu like, bro, we're just trying to progress this hip hop game.
Mm. Mm.
Like badala ya kuhate on me for adding flavor, si muni support hata like we add flavor all of us together.
Mm.
Aya, nikaenda nikadu hiyo shit ya Mandy. Ah, si Mandy, hiyo Cypher ya Fao 2016.
Mm.
So the thing was being released in the new year of 2017.
Mm.
Aya, hiyo new year 2017 heat ikakam.
Mm.
Oh, the sound was terrible, video quality wasn't that great. Niko like, bruh,
Mm.
mi hata sijui maneno ya good sound.
Yeah.
This is my first event ever in life.
Yeah.
How you gonna crucify me over some shit? Like, si celebrate Kenya ilikuwa fiti na Kenya huko, like uniambie maybe we can build up.
Mm. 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 Mm.
I remember msee anaitwa Ondu. Ondu alikuwa amehit on e shit for so long.
Mm.
Hadi there's one time when I was doing the second cipher in 2017.
Yeah. Ndugu alikuwa kaheta.
Alikuwa hater.
Eh.
2017 hadi nikamwandikia Facebook, nika like, "Ondu, nakuonanga tu ukirun your mouth a lot.
Eh. Mm.
On Sunday nitakuwa Dream Lounge, Ngong Road.
Mm.
Nipate hapo uniambie beef yako na mimi ni gani.
Mm.
Juu nakuonanga uki walk round in circles kila saa kila saa. It's always some shit you got to say about me, but you don't be saying it to me, like inanikamia from outside.
Eh. Mm.
Mi nataka upull up uniambie what the fuck is.
Mm. Mm.
But then alikam and I was on stage and yeah, petty shit.
Mm.
Nikiwa on stage nilikuwa like, "Ondu, Ondu, I hope you're paying attention.
Mm.
I'm coming to you right now.
We.
Uniambie beef ni gani."
Eh, eh.
Nikateremka, nikaenda nikamshow, aya, form ni gani?
Eh.
Tukabonga, nikamwambia, "Ondu, usikue hivyo.
Mm. Mm.
Usikue that petty. Don't be thinking ati wase wanajaribu kudilute," because I think also him coming in from Room 16 Days, I think also back in the day ilikuwa real hip hop ni Kiswahili, ughetto, sijui ni ati hii kizungu yote na rap, ai, kizungu in hip hop, how?
Mm. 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 Yeah.
Like, hatutambui, hatujui hizo maneno. Na mimi I was trying to introduce that Anglophone rap in the hopes of this is how we cross over borders. Like, this is how people outside are going to pay attention if they can at least understand a bar from you.
Mm.
Unaona, so language haifai kuwa barrier. So, but then niliandika blogs mingi za why is language an issue?
Mm.
Ni content ama ni language mna ilikuwa mob. So after that, si ndio Ondu akakam, akacheki event.
Mm.
Event ilikuwa packed. Hata upstairs na downstairs haungeweza kupita.
Mm. Mm.
Ondu akakam saa si now the next week unaona yenyewe these people are doing something, wase walirap, sijui nini.
Mm. Mm. Yeah.
And then now after that it was followed by an all female cipher.
Mm.
Ondu pia akakam asema yenyewe yenyewe ama demo anajikaza anajikaza. That's how he became a supporter, but I had to call his ass out. I was like, "No, bro, like, let's alafu kwani you can't stop a storm.
No. Alafu nka kwa mabesti sahisi like yeah. Yeah.
Like, utangoje tu storm ipite ama like, unaona?
Mm. Mm.
So mi nikamwambia mi sina beef na msee, mi siko hapa ku 2017 now.
This is 20?
Namwambia mi siko hapa kudilute game ya msee, mi niko hapa tu ku add my own flavor and spice.
2017, yeah. Mm.
Yes, we love Ukoo Flani, we miss them. Those are the guys like we've always grown up looking up to, but we can't say our whole hip hop culture game iko stuck on what was happening back in the day.
Mm. Mm. Mm.
What about these new guys who are trying to do some shit? Now, of course, new guys want to do shit na ile language wako comfortable nayo.
Mm.
So niko like, badala ya kushinda umeshanwa sijua wa rap na sheng sijui na nini, can you just pay attention to what they're rapping?
Mm.
Are the bars good? Are they concrete? Is the flow nice? Like, are you vibing with it?
Mm.
Let's rock with that instead. Aya, 2017 nikafanya events tatu. Hiyo cypher ya pili, the Kings edition, Kings with Qings, because pia hapo ndo nilikuwa najaribu kuambia wase it doesn't matter if it's a male dominated field or what, like there's women actively trying to push the game and who are doing it, na mi niko hapa kusupport hao wase. So nikafanya hiyo event ya pili na Sauti za Mabinti.
Mm.
Shout out to Nemo Futuristic, tukaget marapa kadhaa. So ilikuwa like maboy ndo ana curtain raise ya madem, because I was like, it's about time that we hear more female voices in the game. Pia mi nilikuwa nachoka kwenda gig, mi ndo dem solo, na hata mi si hapo ka fan exactly, niko hapo ka I do hip hop culture, so like I'm here to see what the fuck is going on. Nilikuwa nataka kuona more chicks getting involved in the game.
Mm.
So tukaanza push, nikadu event October at Alchemist, the one of the most litty uncut events. Naweza sema hiyo ni 2017. 2018 nikajaribu kuexpand sasa ako ka clout ndo nikaona, ah, niko na numbers, maybe we can do like small small gigs out of town. So 2018 nikajaribu kufanya event hapo Ronga Park Place, open air.
Mm.
Hiyo day wacha kunyesha, like it had been sunny all through. On the day that I'm doing the event kunaanza kudrizzle.
Mm.
So ni kwanza cheki, unajua mse ako na tent aki, like wase hawezi kam kunyesha.
Mm.
But imagine mimi when I'm thinking, oh my God, hii shit by the way imeenda left, wase wananiambia yo, wase walikuwa na turn up kwa mvua.
Mm.
Hata performers walikuwa na perform kwa ka stage, nini, stage haikukuwa na tent, wana perform tu hapo, wananyeshewa, unaona mafans hapo, wase wako soaking wet, lakini wako in it.
Mm. Mm.
Nilikuwa like, all right, there might be something over here.
Mm. Mm.
Hii ni 2018 March. Performances zilikuwa, I think, Barak Jacuzzi, Butros, Shukid, Ordinary Bingwa Pel, Steph Capella, Tunji, like wase walikamkam. Aya, pia Mandy aliperform hiyo show.
Mm.
Aya, tukatoka hapo The same year nikajaribu kufanya gig ya Thika Road, which went terribly. Like wase hawaku show up vile nilikuwa na expect.
Mm.
Alafu hiyo time kulikuwa na clout ya Thika Thika 237. So mi nilikuwa nafikiria kina Jungle na kina De Niro watatujazia mafans huko.
Yeah. Mm.
Wapi? Nothing. Hatukuwa na wasee wengi, so returns hazikuwa great. Unaona hii ni loss.
Yeah.
Nimeinvest, I'm not making my money back and I still have to pay people.
Mm.
Hiyo ni 2018. And alafu sasa that year my sister had an episode. She tried to off herself.
Mm.
This is 2018.
Mm.
This is before the June gig, yeah.
Pole pole. Mm.
Hey, ilikuwa struggle. This is before the June event.
That's a younger sister.
Yeah, my younger, the mwenye amenifuata.
Like how old?
She's 25.
Mm.
Aya, so hiyo 2018, hiyo June ikihappen, niko tena, niko like, I'm not in the right mental state to actually host an event.
Mm. Mm. Mm.
Can I, let me not. But sistangu akaniambia, mazi, ukikosa kudo hiyo gig nitafeel ka ni fault yangu, we kazana tu uido.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo 2018 hata nilifanya zile za I put a date, wacha iende, iniondoke, hata niache kufikiria hii story.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndo my journey with like mental health started. Hapo ndo nilianza kusema, if something like that can happen so close to me, and I mean, me, I call myself an educated woman.
Mm. Mm.
I call myself observant. Na huyu msee anasema amekuwa akideal na hizi struggle since high school.
Mm.
Hii ni kole atacho.
Mm.
And it's not the first time she's tried it. Niko tu like, nah, this is pretty fucked up.
Mm.
So hapo ndo nikaanza kusema, yo, rappers, wase wa hip hop, msijifanye hardcore.
She alitry where? At home?
Yeah, in the bathroom.
Mm.
She took a whole bunch of pills na gauge, akaenda akajifungia kwa loo, akapass out huko. So like her friends are the ones who actually notified my folks and told them, yo, kuna situation hapa hivi, like just check on her, check on her, check on her, find out where she is.
Mm. Mm.
Ndo mzae akaenda kwa bathroom.
Mm. Oh, ilikuwa home.
Yeah, ilikuwa home. This is the day after the Cassper Nyovest event. Mimi nakoliwa na mzae ananiambia, cheki, hebu come home sahi.
Mm. Mm.
Niko like, bro, ni usiku.
Mm.
Nitoke Rongai mpaka Utawala ndafika saa ngapi saa hizi? Nikamtu kesho. Ndo akanitumia the note, akaniambia this is how it's going down. I was so shaken up about, like, that's one of the worst experiences nime have to live. But then it was also an enlightening experience.
Ala. Mm.
Nikaanza kuambia marapa, cheki, msiumie huku nje. Like najua rap ni hardcore and like we're all tough and we're better than the next man, but shit, kama uko na ma struggles, can we just talk about it?
Mm. Mm.
Yo November nikadu basketball tournament Nyayo Stadium.
Mm.
Ilikuwa inaitwa Ball for Health. It was my first attempt. Obviously, because all these events, una learn on the job. So hata hujui magnitude ya, like, this is how much equipment you would need for a venue like Nyayo Stadium, whatever, whatever.
Mm.
Alafu pia kuna challenges. Unaenda hapo kuongea na wasee wa Basketball Federation, waka like, ati hip hop?
Mm.
What? Unaambia hii ni gig ya CSR, like relax, msitucharge. But they hawakutucharge, wakatupatia venue. Tukaingia huko katikati na wasee. Of course ilikuwa na challenges zake mingi mingi that we don't have enough time for, but tukaenda tukafanya event, wasee wakajibamba.
Mm.
Tukatoka hapo, hiyo ni 2018. So after taking hits all of 2018, nikasema fuck it, mi wacha kwanza ni relax, let me recover.
Mm.
Hii sahii bado nako ka 10K kako.
Hiyo ni kitu nataka kuuliza.
Ati natoa salary yangu ati nifanye hii shit.
Enyewe. Eh. Mm.
Alafu naambia wasee, cheki, nitakutafutia do, we'll make money from the gate. Aki mtu asiwahi kudanganya that the gate is where you're making money to pay people. Hapana, pay people from elsewhere. Hiyo ya gate wacha ikulipe.
Mm.
He, si nime make losses nini nini huko, madeni madeni madeni. Kasema ngoja kwanza, hizo madeni zote nimelipa hii mwaka, let me relax.
Mm.
Alafu the good thing about it is I had a
So uko na zilipaje? Hiyo do iko inatoka wapi ya kulipa?
si nakopa huku kwa mzazi. Kwanza mzazi anasikia tu hivyo, ako tu like, ni vile tu ameshikilia hii kitu. Sa mzazi ananitumia kaa tao 10, anakwambia we jisort na hiyo. Hiyo ingine utajua kwa hiyo utatoa.
Mm.
Alafu also I had a partner, nilikuwa naishi naye at the time, so he was like, you don't even have to pay rent or take care of bills.
Mm.
Like ile do yote una make, you just handle your business.
Mm.
Very supportive. So nilikuwa nalipa hizo madeni zangu 2019, nikasema, ah, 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 ah.
Mm.
Mi nang'ang'ana kufanya hii shit out of my own pocket, ndo wasee wabonge shit about me online. They can't even see the struggles. People are only seeing what you didn't do.
Mm.
Sema zi, mi wacha ni maintain.
Mm.
2019, the whole year, didn't do shit.
Mm.
Then nikasema, nimemiss events za Uncut.
Mm. Yeah.
Nikasema, let's get back in it.
Mm.
Hiyo 2019 sa nikasema, you know what, fuck, the whole year hatuja do anything, let me just do a hip hop award show.
Mm.
First it was from nimekuwa nikicheki BET Hip Hop Awards, hizi vitu zinakaa fun maze, like maybe we should get in it. Na pia hiyo 2018 we done a virtual one.
Mm.
Hizi vitu unaona ati tunaeka kwa IG stories, tunasema vote for your nini, zina blow up mpaka unaona msee ame post like hiyo poster kwa account yake ati best male artist. But niko like, wase, kwani hii kitu ilikuwa serious hivyo? Me, I was joking.
Mm.
But kama nyi wase mnai like, maybe it's something that we can think about and do in the next year.
Mm.
So 2019 my friend actually called me, akaniambia, cheki, kuna beshte yangu akona ka club hapo hivyo Kilimani, I'll put you guys in contact in case so unashindanga umefanya my events, muone vile mtasaidiana.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo 2019 sasa tuko Galana Plaza. Hiyo event ilikuwa Adlife.
Mm.
Umse akakam, tuka have an agreement. He was very good, the location was superb, it was amazing. Hiyo ndo unaona hii event tuli have last year ilifanya ni reminisce ya 2019, because also the 2019 gig, the old heads walikuwa akina Zaka, like everybody came through.
Mm.
That was the first event ever naambia wasee hii dress code ni strictly formal.
Mm. Mm.
Mi sijui kama hip hop heads wa Kenya watanisikia. So mi niko hapo na kagaun kangu, niko like, guy, wase watakuja na masweats na mi ndo nimedunga tu hapa hivi, but wase walikama wamedunga to the moon and back.
Mm. Mm. Mm.
Tuka have a very great experience. But of course, because hii shit inatoka out of my own pocket, I didn't have the money to pay for the trophies. So literally hata yani Kali hata hawezi cheza chini.
Mm.
Anapanda on stage ati anataka kuannounce best male artist, anasema ati na kikombe iko wapi?
Mm.
Sizi. Ati anauliza Jemedari, ndo alikuwa na host show, anauliza Jemedari, kikombe iko wapi?
Eh, eh, hakuna ukombe.
Naambia, we relax, like we relax, maneno ya vikombe tutaongea baadaye, we fanya kenye unafanya sahii.
Eh, eh. Mm. Mm.
Because I think a lot of the money nilikuwa nimetumia kaa kusort wasee wa gate and to pay for hizi vitu ndogo ndogo at the venue.
Mm. Mm.
So hiyo day sikukuwa na do. Got some money the next year. Sasa naambia wasee, your trophies will come.
Mm.
That kiniga akanikon.
Mm.
Akaenda na hiyo pesa. Hadi sahii watu wanaulizanga trophy zangu za 2019 taipata, niko like, bro, pesa.
Ule mse ulilipa atengeneze ali eh,
Alibounce nazo, zilikuwa zimeundwa kaa nne.
eh,
Ziliundwa kaa nne na nilipea na hizo nne. After that umse akahepa na akaishia na hiyo story ikaishia hapo.
eh, eh.
Aya, tunastop ama tunaendelea?
Ah, tunaendelea.
Aya. Sasa ni hiyo ndo struggle ya 2019, but just seeing people celebrating, enjoying it, adhering to the dress code and sticking to it, hiyo ili ni make me feel fiti.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wasee pia wakipublicize on their channels, ili ni make me feel fiti sana.
Mm. Mm. Yeah.
Fast forward 2020.
Mm.
2020 si ndio tuko COVID times.
COVID. Yeah.
Nikasema okay, sasa hapa tunado nini?
Mm.
Nikaanzisha ka podcast kangu, The Kingship Podcast, ya ku have maconvo na wasee.
Mm. Yeah.
Ilikuwa inaenda fiti by the way, the audio version ilido fiti.
Mm. Mm.
Nilikuwa na kina Navio, Abbas pia alikuwa kwa hiyo episode, hiyo season, Fena, Kali pia alikuwa, like nilikuwa na majina majina, so wasee wako like, hey, akadem kumbe sahi international.
Mm. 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 Mm.
Hata Nasty C alikuwa kwa
Yeah. Oh, okay.
hiyo season 1.
Mm.
So tuka nini, of course nika amplify the mental health bit, especially for Mental Health Month, because hiyo ni kitu nime keep close to me, because hizi ma struggles ziko ni vile tu wasee like unaogopa ama like, hey, hip hop, unajua hip hop unaenda hapo ume thump chest, uko like, I'm the hottest nigga in the game, alafu tena wanakuja wanasema, man, my heart is broken.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Wasee wako like, I adapt, hiyo shit I make sense.
Mm. Mm.
So 2020 nikang'ang'ana, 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 tukasema this year of course we have to host our podcast, nini, the Hip Hop Awards after 2019.
Mm. Awards. Yeah. Mm.
So nikahita Buda Blaze, nilikuwa nimeona ana do job mob na Hennessy.
Yeah.
Nikamwambia Blaze, yo, can you link me with Hennessy? Can we do something?
Yeah.
We got into it, had a conversation with Hennessy. Sini time ya COVID, so like all our meetings were on Zoom.
Yeah.
Yeah.
Then Alex, the Henny boss, is like, you know what? I like your passion for the thing. I'm going to get into it. We're going to invest in it.
Mm.
Nikaenda kwa Mike Rabar, nikamwambia, fam, nilikuona kwa gig yangu last year taking pictures.
Mm.
And then now Mike Rabar is a boss.
Yeah.
So nikituma hizi ma invites, nilimtumia yeye, nilimtumia Jiman, nilimtumia John.
Mm.
Nilimtumia tu wase huko hivyo kwa ofisi au wabigi wabigi, like an official invite.
Yeah.
Mike Rabar, I think na Jimani ndo wali show up.
Mm.
So mi natoka nje, unajua hata sikuwa na expect akam.
Mm.
Mi niko huko nimerun shit, nimerun shit, niko like, okay, kila kitu iko poa, alright. Natoka nje, naona Mike akipiga picha kwa event yangu, niko like, bro, why?
Mm. Mm.
Like, are you taking pictures juu tuko chini? Or are you taking pictures juu tuko juu?
Mm.
Hata nilibonga naye nikamuuliza, hey Mike, mimi ndo Ruby.
Kama uko impressed. Eh.
Mi ndo nimedo shit. Unaonaje? Akaniambia, hey, how do you do this?
Eh.
Niko like, how do I do this? I thought my events ni vitu zako, hizi ndo vitu unadoing.
Mm. Mm.
Sema, hey, kuna potential nini. So 2020, fast forward, when I'm calling Mike, I was like, yeah, cool.
Mm.
It's an idea that we could possibly partner on.
Mm.
Let's see what we can do.
Mm.
Naingia hivi. So 2020 si tumeprepare. So niko na Hennessy, niko na Homeboys Entertainment technical partner.
Mm.
Alafu Boomplay Music walikama wakaniletea kabag kadogo hapo. It wasn't that sijui that substantial.
Mm. Yeah.
And then event ina happen inside center.
Yeah.
So the thing about you doing your events independently for a minute and investing your own money, any type of bag that is not yours looks like the biggest bag that you know that you will ever get.
Yeah. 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 Yeah.
So awase wakanige budget, but unakuja unalipa madeni, like expenses from the venue, sijui trophies, sijui what, unabaki tu, he, kwani nilikuwa nabaki na do ngapi kwa hii shit yote?
Mm. Mm.
Because mimi nilikuwa nafikiria, natoka hapa nimebuy ndai, bro.
Yeah.
Ai, ndai gani?
Lishangaa.
Hakuna kitu ka hiyo.
Hiyo ni 2020.
Alafu hii ni 2020.
Mm.
Alafu pia the tickets, this was usually nilikuwa naambia wase walipe tiko so 3, so 5.
Mm.
Hata sikuwa nimefika ati sijui tiko ya 1,000. Hii event naambia wase regular ni 2500.
Mm. Mm.
Na sijui so ilikuwa na regular, then VIP, then VVIP.
Mm.
VVIP ilikuwa 5K, VIP ilikuwa 35 na reg 2500.
Mm.
Haikukuwa that crowded. I understand because A, tulikuwa in COVID times, and B, wase wa hip hop wanasikia 2500 wako like, god damn.
Yeah. Funny enough, wasee wa reggae wana show up. Wasee wa hip hop zi.
What? Nao ndo wanasemanga we got money, we do this.
Mm.
Hakuna shit ka hiyo.
'Cause reggae usema tunaleta mtu ka Beres Hammond no cha 25 watu watakuja.
Watu watalipa. Watu watalipa. Si watu wanalipa hapa sijui Chronics na zilikuwa sold out.
Yeah, man. Mm. Mm. Yeah.
Tuka have, by the way, ilikuwa event fiti sana. Of course wase walikama wali dress up. There's so many things zenye sikukuwa ready for. Like when you amp up a gig, there's also the challenges that you amp up as well.
Mm. Mm.
The budget also needs to be amped up. Like what you expect inafaa u make like times 5 of that so that you can spend some of it on your expenses.
Yeah. Mm. Mm.
Alafu hiyo ingine sasa inabaki, maybe unajilipa, unajipeleka out or whatever.
Mm. Mm.
So hiyo event ika come through, wase wakakama wakajibamba, kuna wase wako come through. Mi niko tu like, me, I keep it moving. Me, I don't wait for people. Like, I will go, mtanipata kwa destination.
Yeah.
I guess hiyo pia ndo ilifanya ni hold on to hii job for so long, because niko like, this is not where I want to be, but it's a ship to where I want to be.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu ships ziko slow moving.
Yeah. Yeah.
Niko like, mi nitatumia tu hii platform, all the people that you expose me to. There's so many places that I've gotten into because I said, I work at radio, I do this. Kuna ma interview mingi sana nimeget just because of your jina.
Mm. Mm.
But obviously I end up making those interviews my own personal shit. Zina end up kwa podcast.
Yeah. Eh, eh.
Nilikuwa natumia. Sa ini 2020 tukadu gig. Aya. Of course, challenges zake ni hizo. We were a very small team.
Mm.
And I'd been working with this small team from the very beginning.
Mm.
So what I wasn't prepared for was that uki amp up gig pia una need ku amp up mikono. So kuna vitu mingi sana tuli Nili overlook, exactly.
Mm. Nice.
I overlooked lack of experience, and also because it's not like there's hip hop award shows or award shows zenye naweza sema mi nilikuwa intern kwa hii award show, now I can run this shit to the best of my ability. That's not what was happening.
Yeah.
2020 ka happen. Then sasa last year 2021, hapo ndio sasa nyama iko.
2021. Yeah. Yeah.
So 2021 last year,
Which wacha tuseme, according to me was a dope event. Kuna a few things zile nilikuwa na feel zilikuwa zina need zingekuwa better.
Kama nini hizo?
Like the number one thing was just the stage, and then the number two was the MC part. But now the stage part of kabla to do interview, ukaniambia vitu hatukuwa tunajua, so wacha to put on the record.
Let's get into mi nataka iko on the record.
So kuna watu walikuwa na feel kama stage ilikuwa ni kama tuko kwa church, lighting ilikuwa the same, lighting ilikuwa the same.
Hey. Hata mi nilikuwa naifeel hivo. Hata mi bidhi, wacha nikwambie, niliingia nikacheki hiyo stage, karibu nishikwe na stroke. Niko like, how can we go from the 2020 stage to this, bro?
So nini ili happen?
Aya. So 2021, in 2020 I didn't pay for the stage.
Yeah.
Mike came in full force.
Yeah.
I'm ready to support you. He came in as my technical partner.
Yeah.
2021, he's like, my nigga, hey, money must exchange hands. Kwanza akanitumia quotation ya stage ya the previous year. Naona hiyo stage sijui 2 point what. Niko like, God damn.
Yeah.
God damn. Alafu imeandikwa hapo ati partner discount. Sasa half of it. So mi nitoe mita 1 na wao wamepatia discount ya mita 1. Niko like, $10,000, my nigga. Like, where do you think I'm gonna get money to pay you 10,000 for a stage? Sijalipa venue, sijalipa artist, sijalipa host, Siungoje, relax.
Si jina Hennessy, jina Hennessy. Yeah.
Tunaingia hapo aki. Hey, leo nimetelol.
Yeah. Yeah.
So aya, for like your period of time, mi nikaambia tu Mike, bro, mi 10K.
In which month? Because event will happen Dec.
So tulianza kubonga, let's say, I think maybe like October or November is when we started speaking.
Oh, okay. Okay.
Exact. It was like kulikuwa na time. It was like 8, 9 weeks to the show. I think even 12 weeks to the show. Ndo nimeenda kwa Mike nikamuuliza, cheki, tuna do shit this year bado? He, nikaona 10,000 is what is expected of me. Si kwanza ikanikula kichwa for a minute. And then I started seeing like there's potential for them working with me regardless of me not getting the meter. Sindio? Juu walikuwa wanashinda wakinicall ati tumeambiwa tukuje site visit. Sijui wanashinda wakiniambia, cheki, event yako imefika wapi? Walinipatia to hope. So mimi nika sit back, niko like, yo, this year's show, if we have last year's stage and the audience, bruh, niko about kuomoka, brother.
Takuwa crazy.
Mimi, I'm here to get my bag. Finally. I'm like 7 years in the game. The first time I'm getting paid. Like, it's been a long time coming. It's been very stressful, emotionally draining, physically draining. Zote. Unaingia huko kwa street, unaona wanaume huko wanabonga shit. Niko like, si nyinyi mngefanya hip hop awards zenyu kitambo kabla niingie? Mbona uko na nguvu ya kubonga shit sai?
Ah, tuendelee, tuendelee.
Also,
Umerant ya kutosha. So
aya, tukaingia hapo, aya, nikaambia Mike, 10K I can't. I can maybe afford 3,000. By the time I'm telling him I'm gonna give him $3,000, I don't even have it. I don't know where it's gonna come from.
Unajua itenda hauja
Sijaishika bado. But nikamwambia mi, bro, 10K I guess. Let's just work with 3. Haya, sasa ndo ni mbait tukianza ka media tour ketu, nilikuwa tu nashinda hapo nimemshout out sana, mtumia auto to clips tu, yani namwambia, cheki, ati cheki nilikuwa kwa TV, cheki, ati cheki nilikuwa kwa radio, cheki bro, can we just work with 3000?
Natry kumkatia. Corporate katia in.
Wacha kuni stress na hii 10K. Akasema, okay, fine, we'll work something out. If I remember correctly, when he's telling me we'll work something out, this is December 2nd,
Event iko December 18th, yes.
18th. This is 2 weeks to the gig, so there's enough time, so no. So me at this time, niko tu like, yo, okay, fine. He said we'll work something out. We will work something out. I'll take your word for it. Uli do na gig na mimi last year. Najua huwezi nichoma. Hii 300,000, the only time, sasa tumejaribu sijui kufanya hizi ma transactions za mapema bank nini nini. He, bank na call bank ini like now sijui do ime transactiwa like 2 days before ndo niwatumie, but the money hit my account like on the eve of the gig at like 4 or 5 p.m. na huko majioni, which of course, yeah, hiyo ni after hours.
Yeah. 17th.
So mimi nikasema, regardless, mimi kama nyi mko available, kujeni mchukue do ni tumalize hii story.
Yeah.
Walikuwa wamekata story ya M-Pesa unless nitalipa VAT. Niko like, bra, mi z haiwezi, hiyo tu ni extra cost that I really don't even have in the first place.
Yeah. Yeah.
So that night nikaenda kwa ATM, ATM ikakata kuwithdraw hiyo do yote. Nikaambiwa I can only transact in small amounts. Nikasema, ah, mi nitaenda tu kwa counter, I withdraw all the money niwapatie. So the next day I was going to handle some business in town. Hizi za saa final final za event.
Yeah.
So mi nimetuma do kwa hospitality manager wangu ako kwa grao, nimecall hata my contact wa HBE partnership. Ambe cheki do nimesha dispatch. Can you get there right now and start working on that stage? As of yesterday mlikuwa mmeniambia hii shit ni possible. So can we just get it popping?
This 18th sasa.
Hii ni 18th ngware.
Yeah.
Nimetuma do mapema.
Event iko jioni.
Iko hiyo day 5.
Yeah.
Nimetuma do delay, kuliko tu na a lot of delay hapo katikati, but bado napiga simu, niko like, umeshafika? This is like maybe 2 hours after dispatch, ati bado, ati ndo naelekea, unajua naishi mbali. Niko tu like, bra.
Huu nani amechelewa? Mtu wa Homeboys?
Mtu wa Homeboys, ati bado hajafika.
Eh.
Then namwezijua amefika kwa grao, amekuja na mtoi wake ni msika, nafaa mpeleke hosi kwanza ndo akuja. By the time I'm being informed that the stage is not coming, it's 1 o'clock ama 2 o'clock. Do imeshaenda. Ati contact amecall akasema mdosi amesema nirudishe hii do yenyu. It's too late for us to set up a stage. So ni hizo last minute calls, like, bruh, tutafanyaje bila stage? Like, who can we talk to to come do the thing? So hiyo stage ilikuwa inasetiwa hapo hapo last minute. Mi wacha niingie nione hiyo stage, nilikuwa nasikia kukufa. Guy, niko like, I can't believe we're coming from the 2020 stage to the 2021 stage. And then now hiyo bit ya MC, mi ndatetea Barak by the no one was prepared in the occasion of you don't have screens, this is the backup plan. Mi hadi nilikuwa na ma backgrounds, like we had all the graphics nini, like this year tulikuwa prepared.
Na hii 1 p.m. uliongea na Mike?
Sasa si yeah, of course amego ghost, hata ajui hiyo shit tena.
Eh.
Yeah, amejiondoa kwa ngori sasa, iko like yeah, si mteja, simu inaingia like zile ma SMS za "Can I call you back?"
Iko mteja. Eh. Eh.
Hey, nikajua hapa isngori isngori.
Eh. Eh.
Mi nikasema, unajua nini, I will only stress over shit naweza control. Wase watakuja wapate stage as it is. And I think the first thing that I said when I got on the mic was a lot of things have gone left, including the stage, which I'm not gonna get into right now. Si tuendele tu na show to do venye tutadu. Then what I can say on Barak's part, he wasn't ready. There were 19 categories with like a maximum of 5, only like maybe 2 or 3 categories ilikuwa na 4 nominees each. Au ni nominees wengi sana kujua off head, unaona? Na hatukuwa tumedo ati sijui rehearsals. In the case of me, by the time I'm being told the stage has been cancelled, the thing I'm thinking is there needs to be a fucking stage kwa hiyo venue regardless, unaona? I'm not thinking about where's my MC. Pia yeye anajua tu, alikuwa anajua yeye anakam screen ziran. So aka come in, he doesn't know what's happening. At least the trophies zilikuwa na majina za wasee, like mwenye amewin hiyo stuff. So he could tell, like, I'm announcing best alternative artist, ndo hii jina. Ajui au nominees wengine wako hapo.
Yeah, so kuna kutaja nominees, ni winners tu.
Ako anajua. Hiyo naweza mtetea, because also we were expecting the technical partnership.
Yeah.
Venye hiyo technical partnership was pulled away, a lot of things went left. Ndo maana hata event ilianza hella late, because si tuko all up in the air, tuko like, now how are we gonna do this, how are we gonna run the show? Tuko huko tumepanic mbaya, hata tujui shit ina go down. Also the budget haikukuwa enough. As of 2020, the conversation that I had with Hennessy was they were just sponsors. They were not partners. But then I nilijaribu by the kuongea na huyo mdosi wa Hennessy, nikamwambia, cheki, you can't tell me that you're just a sponsor like everybody else, yet you're in the title. Like, you need to step up and And do your shit.
So hakuna do alikuwa anatoa?
Ah, of course do ilitolewa, lakini
But ya kuchonga hizo vitu.
ya kuchonga trophy iko enough. Do yenye Hennessy, so kwa poster si tulikuwa tuna tu logos twingi tuzuri. Most of them were partners in kind.
Yeah.
Last year I only had two paying partners, Hennessy na UN Habitat. Na ile do Habitat walitoa nusu, because the Habitat doesn't sponsor events, they sponsor programs.
Yeah.
So the money they chucked, walisema hii kidogo wacha iende kwa hii Change Maker Award.
Yeah.
And then the other half will be, so we're planning to do like a year-long program with the change makers nini nini. So singeweza kuget hiyo do yote. So of course ni mimi bado get back in my pocket juu sasa kaa nimechomeka na do iko all up in there, what am I gonna do?
Kwani wewe ni Yesu wa hip hop?
Check, check.
Mi hakuna do inatoka kwa mfuko juu ya rap. Siko ubaya.
Check. Ah, but hiyo do haitoki kwa mfuko juu ya rap, inatoka juu yangu.
Yeah. Si nakwambia ni you're doing that for hip hop, for the game.
I'm no, mwaf usikie, aunisikii.
Fuck the game. Yeah.
I'm not doing it for hip hop.
Yeah.
Mi niko na vision ya where I want Uncut to be at.
Yeah.
That's my employment.
Okay. Makes sense.
That's my dynasty.
Makes sense. Makes sense.
That's my, when I die, my kids are gonna feed off of this shit.
Yeah. Okay.
It ain't about hip hop. It's about mimi na unga yangu. Unaona?
Okay.
It's just that the avenue the tool that I've chosen is hip hop because that's where I've been grown into.
Makes sense. Yeah.
Unaona? That's the, and also kulikuwa na gap. If other people are doing shit na kila mse amecrowd your market, how are you gonna make big bags if you're doing the same thing that everybody else is doing?
Yeah.
So mi nilikuwa like, hakuna hip hop awards, let's get in it.
Okay.
So mi nikaingia hapo, of course nikaona tu your shit talk, niko like, I wish tu mngejua half of the shit that I've had to go through to actually just ensure that nyi wase mkona event in the first place. Alafu after your event, there's so many plans I had for the show. Like we wanted to incorporate dancers like B-boys, nini nini. There's so many things that I wanted to do for that show, but budget haikutosha. There's so many artists nilikuwa nimewalipa dipo ya gig like the night before that they were supposed to perform. But vile vitu zilienda left, sikukuwa na hiyo do ya kutop up ati like the performance money. So mimi nilikuwa like, ah, nyichukueni hiyo ka appearance fee or whatever, like whatever you take it. Nisikuwa one of those
Which is another thing ile musicians wanafaa kujua. Awards mtu achotewagi. It's one of the things.
Bana.
It's one of the things ile, like it's one of the unwritten rules za the game. Even the Snoops and the what halipagwi ku perform kwa and such an award.
Ni ukweli. Ni ukweli. Na nilikuwa
Mtu ulipwa the Super Bowls, the what, because they have nothing to do with music. But the awards themselves, like Diamond akienda BET, hakuna mtu anakulipa shit.
hakuna bra, unajua
So the only thing maybe transport, what you can handle, which now if people really want to support the culture, now you have to know awards uta show up to.
hizo. It's about all of us. It's about si wote kugrow. Si show umeitwa ati I'll pay you your rate.
Yeah.
Hii ni show tunadu stuff. Mi hadi kuna mse mwingine alikuwa ananiambia hiyo nini ya Nazizi. She was like, why don't you call these female rappers so that they can do Nazizi's verses instead of her having to do it herself? I'm like, bro, budget. Akaniambia, they're charging you. Guys were not getting paid for Groove Awards. I'm like, for real?
Hey, what awards?
Mimi kwanza watu walikuwa wanani stress. Mi hadi kuna msanii Katapila alikuwa anataka kulipwa ati kwenda interview. Nimlipe kwenda media appearance. I'm like, bro, but you're going to talk about Katapila ati Steph.
One again? Step.
Steph hajaini stress.
Oh, Caterpillar.
Katapila wa Afrocentric.
Caterpillar, yeah, Step.
Acha ananiambia ati, oh, mi niko game, nataka kudo hizo ma interview zote, but nimeongea na manager, anauliza if there's a budget that you're working with.
Yeah.
Now the saddest thing about that is Afrocentric already nilikuwa nimewaambia you guys will have a performance slot. So niko like, nikulipe performance na pia nikulipe to go promote your own music for a category that you've been nominated.
Interview.
Like, make it make sense. Haikuwa inani make sense. So ikaenda venye ikakuwa. So performances obviously haziku happen, all of them, the performances that I wanted, because I didn't have the bag. I'd rather wase waseme hiyo event ilikuwa shit, hakukuwa na performance, kuliko mimi nirudi back to my beginning days akwambia msanii, "Chiki, I'm waiting for my salary to come in and then I'll send you the rest of your depo."
Sahi hata sina salary juu nisha quit job.
Yeah.
So mi nilikuwa tu like, wewe ichukue. Nilikuwa na struggle bana. Kaambia wasee.
Lakini ni poa. Hii imeonyesha wase like so much ile watu wajuagi juu hiyo ish, because mi ningekuwa na do like the same thing. That idea never came to my head, but if I had your same idea, I ain't paying you for shit. You either show up or you don't show up, because I know the big motherfuckers, someone like Kali, niko sure I was not charging you.
Bro, sasa na like
I'm sure King Kaka would not charge you. So this other upcoming nini need to learn from how wale wako juu kabisa, because wale wako juu watajua the vision. This is what. At some point, if you get all these sponsors, then there'll be an allowance for showing up.
Yeah.
There'll be food, because ile time kulikuwa tuna alcohol kama kulikuwa na food, you see.
Hakuwa na food. Hiyo by the hiyo ilikuwa plan.
So there'll be things like that. There'll be food, there'll be what. But for this day, motherfucker, just come and support, cause
You know, ini yetu si wote. This is not like a promoter show.
ukianza kusema ati interview, show up, interview tukulipe, we ni nani?
Unajua hadi niliandika, niko like, Nasty C mwenyewe hajai niambia nipatie pesa unilipe.
Yeah.
Caterpillar is the one who's gonna charge me for an interview. Khaligraph na having interviews na yeye nika uni bro yangu hajai ni charge.
Yeah.
Really?
I know yo.
Nilikuwa nimeboeka mbaya. So hata plan ilikuwa to have my dancers, to have food. Like it was gonna be a very glamorous affair. But then the bag didn't make it. Technical partner ndo hiyo ana pull out on the day of the gig. Mi niko tu up in there like, fuck.
So mshaiongea na Mike since that day?
Si nilimtext lini? Ah, sina simu yangu hapa. Nilimtext time fulani.
Yeah.
Nikamwambia, yo, that move you pulled was very distasteful. I wish ungeniambia 2 weeks ago that my 300 Gs wouldn't work. Ningekuwa nishatafuta msee mwingine kitambo sana na event inge happen.
Yeah.
Badala ya kushinda ukiniambia hii kitu ita work and then you start dodging my calls. Like, niambie tu outright, do yako ni kidogo.
Ali apologize.
Also, ai, blue ticks, very strong ones.
Yeah.
Bado ziko hapo. But if I ever meet him, we'll still have that conversation, because I had the conversation with Hennessy, nikamwambia cheki, hii gig, hiyo do mlinipea ilikuwa kiasi sana, mi nimeburn sana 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 sana. And if you're gonna be in the title of Uncut Hip Hop Awards, ikwe Uncut Hennessy Hip Hop Awards, I need you to step up and own this as your event as well. Have people from your team coming into the team and finding out what we're doing. Na tuka have your agreement. By the your phone call nilimake nikiwa kwa venue. Nilicall mdosi ngawacheki, Monday uko free? Na kamtubonga, akaniuliza ni nini mbaya? Ambazi, na kamtubonge face to face, mimi sitaki kuongelelea kwa simu.
So mkasikizana 2022 itakuwa tofauti.
2022 now, we're gonna do our shit. Nimeshaanza kuangalia like ways in which we can make sure that the Uncut name is consistent throughout the year.
Yeah.
Unaona mini mini projects, mini mini concerts. If you can even do out of town gigs, something to amplify the winners as well, so that isikuwe tu ati uliwin award, then that's over. Then again, you're nominated for another award 12 months later.
Yeah.
So hiyo ndo form ya 2022. Basically tu ni kuamplify, trying to be smart about it, chess not checkers again. Definitely not investing any of my fucking money into it. Ati bag itoke kwa account yangu pesa. Nime do enough of that.
Yeah.
I've sacrificed my money that I don't have. My money that people out there are thinking like, oh shit, udem.
Yeah. Hennessy. Si tukikuja pale tunajua ni Hennessy.
Bra, unajua wase wangapi?
Hata nikipatiwa nini niseme ati nimekuja pale na niko na za ovyo nipatiwe nini, like hata ka drink kadogo, niko like, ah, hii lazima ikuwe tu Ruby ameficha crate tatu.
Bana, hiyo ndio inakwanga story. Hata nasikia ati watu huku nje wananiita Mama Hennessy. I'm like, bruh, I wish you knew venye nimefight just to get to that point. For us to now, me kusema tumedo hii shit. Haikuangi ati on a platter. It's not all roses. It's not,
Hey, but I think anyone amekusikia amejua, because from the outside looking in, I don't think you invest that much. Mko nafikiri like the other partners are there helping out.
bruh.
Kumbe ni wewe fanya tu, sisi tutakaa mtu tuweke jina kwa poster, to smile.
Tuongeze, tutaongezea ka kitu hapo.
Yeah.
Hiyo ndo imekuwa struggle. Na after nime learn hiyo shit from last year's event, definitely kuna vitu mob sana that I will do differently for this year's event. And this is not just about hip hop. It's a marathon, not a race. One day na hope Uncut itakuwa na hata ki network, like I have my own radio station, TV station, podcast, sijui nini nini, like create employment opportunities for all these young people who get up and they don't have anywhere to take that talent, because I've always been riding for the underdogs. I don't know, nimekuwa nikigrow na wase underground.
So Uncut inafaa kuwa strictly Kenyan?
I mean, si sasa sahi tuta expand.
'Cause I'm thinking ukiingiza watu wa hera, watu wa TZ, ita create buzz if there's even a sector of best Tanzanian artist, because them, I think the way they take art, they take it more serious than sisi, so they'll also help to push huko.
Hiyo ndo tunataka kudo.
And now huwezi jua, one day you can hold it maybe a version huko, unapata wadhamini huko wako more willing than sisi, 'cause sisi na art, like, it's a fight.
Ni unoma.
That's why, like, lazima nikupatie respect yako for you to even try that, 'cause mi ningekuwa pale nalala afu nimeanzisha awards, ningeamka nijislap alafu niende kulala, 'cause najuaga Kenya and hip hop, it's a fight, it's a fight.
Ni noma. Ni noma. Ni noma. Hey! Ni noma. But Kenya, I think one thing that also encourages me a lot is like hearing artists saying them winning the award has changed their lives. Like it may open some doors. Elisha Eli alikuwa ananiambia after he won Breakthrough Artist in 2020, that's how he started working with Akina Vigeti and aka get management ya Vigeti, because they were like, oh, we watched the thing, like they're following. Could have also people outside being like, yo, Kenya, to be I'm like, Kenya, you should be saying Ruby, but okay, sema Kenya basi.
Yeah.
Kenya, we're watching you. And sasa nimekuwa nikiongea na wasee kadhaa wa TZ, ase wa kadhaa wa Nigeria, trying to see like how we can expand the thing. That's why we introduced the best East African artists. We're like, let's involve East Africa into the conversation with one category first. Juu hiyo ndo naeza accommodate for now. When I'm able to do more, then maybe we can do even when you're virtual, maybe we could do it on the ground over there.
Yeah.
Maybe inaweza expand into a different country. And then eventually, maybe we'll have an Uncut Africa Hip Hop Awards. You could choose your best male artist, maybe East African region, West Africa, Northern, whatever. Wendo gwiji wa your region yako.
Yes.
That's the end goal. So hoping to build something.
Yeah.
Also, kitu moja tu nitasema, just because it's called Uncut, mi nataka wasee wa move from the notion of because it's uncut, it's a Ruby problem. This thing is for Kenyan hip hop. Haifai kuwa msalaba ya msee moja.
Yeah.
Venye umesema, mi si Yesu wa hip hop.
Yes. Yeah.
Inafaa, if you can pull in your weight, pull in your weight. Kwa hii story yote, I've gotten more criticism than I've ever received support. And it really hurts me. Ni venye tu siwezi, sitalia kwa stage.
Unajua kuna kuanga na ile nini mushinda nikiquote msewaraga Assassin usemanga you'll never see a critic on the stage. Nacheki alafu you'll never follow your dreams if you're not brave. So you have to be brave because people will talk shit. Ndio nakwambia kuna group fulani nilikuwa watu walikuwa nabonga like, yeah, nikamwambia z wodem kama mko na opinion zenyu, keep them to yourselves till next year. Next year tell her, because this is an event.
Yeah.
This is not like, this takes planning, a lot of meetings.
Yep.
Alafu najuanga hizo meetings ingine mtaenda mkae chini, nothing is discussed, watu wamekunywa chai wameenda home, shindwa si kuja hapa kunywa chai, unacheki.
Yep. Hey. Kai. Bruh.
But then you have to do that all that,
Bruh. Meetings unaingia, unapiga kelele, unaongeleshwa shit.
si ndio je?
Alafu most of these corporate heads are men. So mi wana kadem kadogo sasa aka, like they feel like they can talk to you however, they'll say shit. Inakwanga very heartbreaking. But just because mi huenda kulilia mtaani, siliangi mbele ya watu.
Lazima ukuwe strong, lazima ukuwe strong.
Naendanga kulilia mtaani. Hata hiyo day nikipanda hiyo stage, aki I wish ningeweza kudisplay heart yangu kwa kiscreen mahali watu wacheki how much heartbreak na unashikilia tu roho na mabandage huko, unajaribu kujishikilia tu, yani usi break down mbele ya watu, because then if you break down in front of people inakuwa like, oh, she's a weak bitch, like unawezaje fanya hip hop awards na hauna backbone ya kuido? It's like, bro, hizi vitu hazikwangi rahisi. Na challenge inaweza kuwa tu we organize ka listening party kako uone.
Alafu tujue ni aje. Alafu I think tutaimalizia that note. Vile sana cheki leo tuko babini jo, tumetake over place ingine hatufai kuwa tumetake over, so ni time ya kuhepa. So hii imekuwa ni Iko Nini episode 65. Ilikuwa very raw and uncut. Nimejua juu ya beefs zingine sikuwa najua zina exist. Nimejua juu ya Final Cut kupata Yesu, sikuwa najua alifind Yesu. Nilikuwa nashinda tu msee aliendaga wapi jo.
He found Jesus.
Alafu nimejua juu hiyo story ya hiyo, like nilikuwa hapo hiyo siku ya stage. So I actually kujua like stage ulikuwa unajua kunafaa kuwa na different stage that was there in the evening. Sorry for that, but still at least pia one thing ilinibamba ni kwa hiyo event nilimeet people wale sikuwa nimeona for very long. Seka Styles, hatukuwa tumeona na DJ Styles for long, so tulimeet na Styles hapo, tulimeet na Provoke.
Na like hivyo.
Ilikuwa dope.
Kina Zaka.
Wakamba wawili walikuwa. Pia nikaona this like new school acts, wale wase sijuagi kuzi ilikuwa sasa event ya kuona the nini, so ilikuwa it was a dope event.
That's the vision.
So yeah, it can only get better because you've started.
That's the vision. Because nilikuwa na feel, yeah, nilikuwa na feel kulikuwa na a lot of old school wako huko, new school wako huku, na tuko tu, we're all Kenyan hip hop.
The main thing is start.
Like mbona kila msee akae huko na tunaongea the same language to the same market?
Yeah.
Juu msee ana like uko fulani anaweza like Trio Mio somehow, like you will find something that you will like in exactly.
Yeah. Music is music. Yeah. So ilikuwa yeah.
So hiyo ndo ilikuwa vision. So me na appreciate by the way kila msee alikam. I was ready to deactivate all my social media accounts because I was like, I don't think after getting all these hits I can then go on social media and see people talking shit to me about a gig that they know nothing about.
Ah, wasojaidu kitu ndo atubongaga hate hiyo hiyo tunaijuaga iko everywhere.
And ilikuwa noma, but mi na appreciate by the way mlijibamba. Hata Jim hata alikuwa ananiambia wa alipata na kina Zaka ati usijua alidu ngoma na Zaka 2019 na waku meet, hiyo ndo time walikuwa wana meet.
Jim pia tulipatana na yeye.
By the way ilinibambisha.
Si ndio jo? So event ilikuwa kali. We'll have to have you another time, we talk about different stuff apart from the awards.
Yeah.
So imekuwa Iko Nini episode 65, si ndio? So time yetu ya kuhepa kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button. Saizi tuko mpaka TikTok, tushafikisha 10,000 followers.
Eish.
Na tutingishi rasa huko, so it's dope.
Na munifollow social media at JustRubyV, also Uncut at Uncut Africa.
Apparently yeah.
Tafadhali support the movement. Please own this. This is not one person's problem. If you're a Kenyan hip hop lover, stakeholder, hata kama uko na kamia tano ya kurusha, rushia Uncut huko anywhere, like invest in it juu ini for the betterment of the whole game. Si game yangu peke yangu.
Yeah, even hata tukimalizia tunasema hivyo, ukitaka kusponsor show kama kawaida, hit us up kwa social media, email, si ndio? Tukimalizia, yeah, episode 65 tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.